Sasa heka heka bwana inatokea pande za Mwanza ambapo kuna dada wa kazi wenyewe wanavyodai ndugu kwamba ni dada wa kazi. Yaani ilitokea baba mwenye nyumba alifariki. Huyo baba yeye alikuwa na mke wake tangu hapo awali, lakini mke wake alifariki. Kwa hiyo akabaki yeye na watoto wake, na inavyosemekana akamleta huyo mama hapo nyumbani, mwanamke akasema, akawaambia kwamba huyu ni dada wa kazi. Kwa mujibu mdada akamwambia huyu ndo dada wa kazi ambaye atasaidia kulea watoto wake.
Mama mtu mzima au mdada?
Yaani wanaye aliwaambia huyu ndo dada yenu ambaye anafanya nini? Atawasaidia hapa nyumbani. Na wameishi kwa muda mrefu hivyo, watoto wakiwa wanajua kwamba yule ni dada wa kazi, pamoja na ndugu na jamaa na marafiki wakijua kwamba yule ni dada wa kazi. Lakini sasa imetokea baba amefariki hapa juzi. Sasa dada wa kazi anaambiwa baba ashafariki na nini.
Tupishe au
Dada wa kazi ndo anatafuta vitu vya marehemu akafungua mirathi. Anaulizwa kama nani, anasema he, mimi huyu alikuwa mume wangu. Hakuwa dada wa kazi.
walifunga ndoa?
Hawajafunga. Hawajafunga. Sasa kuna wifi nimezungumza naye, dada wa marehemu hapa, akawa anazungumzia hilo swala kwamba baada ya msiba ndo anashangaa msiba ushamalizika, dada wa kazi anasema kwamba yeye ni mke pale, anataka haki zake. Yaani anataka na yeye apewe cha kwake ndo aondoke.
Baada ya ndugu yetu kufariki, kwanza kikao tulikaa, yule dada na yeye alikuwepo, hakuongea chochote kile cha kusema kwamba labda kuna kitu gani anachokidai pale. Sisi tumerudi majumbani kwetu. Baada ya kurudi majumbani kwetu, tunapewa taarifa za kwamba wameshaanzisha mirathi, wameenda kufungua mirathi na binamu yetu. Wakati siku ya kikao sisi mimi nilipinga kwamba binamu hawezi akasimamia mirathi ya mdogo wetu wakati sisi dada zake tupo, na ikizingatiwa mtoto wake yupo na ni kijana mwenye akili yake timamu. Kwa kweli tulivyoisikia ile taarifa, mimi ikabidi nimwambie mwanangu kwamba nikatie tiketi haraka sana mimi niende Mwanza. Kweli mimi nimeingia hapa tangu tarehe 28 mwezi wa 11, na mwanangu naye na aliyekuwa amemleta pale ameshafariki. Kwa tunachodai sisi atupishe kwenye nyumba ya baba yetu, yani atupishe kwenye mazingira ya ardhi ya baba yetu, aondoke pale. Ndio tunachokihitaji. Ni eneo la familia, sio eneo la Michael. Lilikuwa ni eneo la familia. Sisi tunachokiomba, yani kuhusu huyo mdada huyo ambaye alikuwa anajulikana kama ni mdada wa msaidizi wa watoto, atupishe kwenye eneo la kwetu, kwa sababu hata mdogo wetu alivyofika pale tuliridhia kwamba yeye aendelee kama kijana kukaa pale, kwa sababu sisi tulikuwa mbali. Kwa hiyo aendeleze pale pale nyumbani. Kwa hiyo tunachokiomba kwa huyu mdada, yeye atupishe sisi tufanye mambo yetu. Yeye kama anadai kwamba yeye ni mke wa marehemu, asubiri kwa nje, yani atoke pale kwenye maeneo akasubiri haki stahiki zake akiwa nje ya eneo la, kama mahakama itaridhia kwamba yeye ni mke kweli halali wa marehemu, atapata haki zake stahiki akiwa nje ya eneo la mzee Sylvester Sonda.
Huyo ni dada wa marehemu. Baada ya wameshangazwa kuona kwamba dada wa kazi anaenda kufungua mirathi pamoja na binamu yao, anafuatilia, anasema na yeye ana haki yake. Sasa pia vile vile mwakilishi wangu kule Mwanza alipata bahati ya kuzungumza na mtoto wa marehemu mkubwa ambaye anasema kwenye kikao na yeye alikuwepo wakati mambo yanazungumzwa, na baada ya dada kujitambulisha kwamba anaachajwa. Sawa, marehemu amekufa, kimi mnaniachaje?
Wakati kikao kikiendelea cha familia, yule mama alisimama, yule dada wa kazi alisimamishwa, akaulizwa, kwa hiyo wewe uko kama nani tena hapa? Kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa anakuweka hapa hayupo, tunakufanyaje? Kitu cha kushangaza, yule mama akasema mimi sijui na sababu mimi huyu aliofariki ni mume wangu, kwa hiyo sijui ndugu zake wananiachaje. Mimi nikashtuka, tena tangu lini tena huyu amekuwa mke wa marehemu mzee, huku before tulitambulishwa kama mfanyakazi wa ndani. Cha kushangaza, wana ndugu wakasema, kwa hiyo wewe unasema kwamba tunakuachaje? Kwa sababu mzee pale kwenye zile frame alikuwa na grocery. Sawa, yule mama ikatokea kujitetea pale kwamba naomba mimi nikae hapa, nikae kwenye hii grocery, sawa, niweze kuuza kwenye hii grocery, mimi nitakuwa naendelea kukaa hapa na hawa watoto. Pale pale mimi nikapinga. Nikasema mama, wewe dada wa kazi tena naye unamwambia mtoto huku unajua kabisa mimi ni mtu mzima na naye unamwambia mtoto. Kwa hiyo akabidi pale kauli yake akawa ameikatia. Basi kwa hiyo mimi nikawaambia bwana mzee, kama mimi mzee wangu amefariki na kama alikuwa anaishi na mzee kama mfanyakazi, basi aendelee kuwepo hapo. Ila dada wa marehemu walikuwa hawajalizia wenyewe kukaa hapo, kwa sababu wanataka yule dada aondoke wenyewe ndio wafanyaje, wakae hapo. Nikamwambia sawa, kwa sababu nyinyi ndio shangazi zangu, nyinyi mtakavyoamua sawa.
Dada wa kazi kagoma kutoka. Anataka apewe cha kwake. Habari ndio hiyo.
Baada kama wiki moja, taratibu sasa kufuatilia mirathi, bangu mkubwa tukawa amefanya Amezianzisha kwamba tafuta document za mzee nini, kwa sababu mimi najua document za mzee ziko wapi. Basi kaambia mama, wewe dada, kwa sababu ulikuwa unaishi na mzee mimi kabla ya kufariki.
Labda chumbani.
Ya alikuwa na kwa sababu kama alikuwa anaweza kuingia chumbani kwenda kuchukua nguo za mzee kumfulia shuka. Umeona? Kwa hiyo najua hata mimi, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najua briefcase iko wapi. Ila funguo ya chumba yeye ndio alikuwa, sababu mimi mzee amefariki, mimi niko safarini. Kaambia kama funguo ya chumba unao, naomba unipe briefcase niweze kutoa document za mzee ili tuweze kujua tunafanyaje. Sababu babangu mkubwa amesema anahitaji nini document za nini za mzee tuweze kufuatilia mirathi. Cha kushangaza pia pale yeye akajitambulisha tena kama mimi ni mke wa marehemu. Akaulizwa una ndoa? Hapana. Una ndoa? Hapana. Ndoa ya mila? Hapana. Umezaa naye mtoto? Hapana. Umeishi naye miaka mingapi? Sema nimeishi naye miaka 10. Mimi nikashtuka kwa sababu najua hapa kuna msimamizi wa mirathi ambaye ni babangu mkubwa anaweza kuzungumza. Mimi nikabidi nifanyaje? Sikutaka maneno. Ikabidi nikae kimya, ushaelewa? Basi alivyosema miaka 10, mimi nikashtuka, sema miaka 10 kivipi? Kwa sababu kama sisi tumempokea kama mdada wa kazi tumempokea 2012 na mama yangu mimi amefariki 2009. Inakuwaje yeye anasema miaka 10? Kwa hiyo alikuja kufanya kazi kabla ya marehemu mamangu kufariki.
Umeona maneno haya?
Maneno ng'ombe.
Maneno ng'ombe jina la mtu.
Ah, nimesahau.
Sasa mpaka hivi tunavyozungumza dada kazi kasema mpaka apewe chake. Na yeye. Maana sikilize mtoto.
Yaani mpaka sasa hivi kinachoendelea, yule mama anang'ang'ania kuwa pale ni kwake na ameishi na marehemu kama mke wa ndoa, na sisi tunachotaka kujua kwamba yeye ameishi kwa ndoa ipi, kwa sababu ndugu wa marehemu pia hawamtambui, wanamtambua kama nani? Kama mfanyakazi. Yule mama kutoka pale hataki, na dokumenti nyingine za mzee amezing'ang'ania. Kwa hiyo ndio hicho, yani hicho ndio kitu ambacho mtu namshangaza kama mfanyakazi kuja kugeuka kuwa mama wa familia. Ya hivyo. Yani huyo mama ise, yani toka mzee amefariki mimi nilizungumza naye mara hizi mara mbili, toka mara kwanza mara ya mwisho kwenda mpaka leo hatuzungumzi yani. Kuwa yeye alikuwa ni mke wa marehemu, sababu kama mimi nilikuwa namtambua kama mfanyakazi wa nyumbani. Umeona? Kwa hiyo yeye labda hawe ana evidence, sawa, kwamba yeye ni mke wa marehemu. Kama anataka stahiki zake atapata nje ya nani, nje ya eneo la nyumbani, sababu pale issue ni kwa dada wa marehemu anataka awapishe.
Unajua hapa Musa kuna maswali mengi sana unajua. Kuna maswali mengi ambayo tuko tunajiuliza, mengine inaweza kawa unaweza kujiuliza mtu mwingine akaisema huyu vimemwanza au vipi?
Lakini nilipataga story na nilipata kumsikia huyu mama akizungumza kwamba hata process za ndoa zilishaanza na huyu bwana alishapeleka mahari kwao.
Sasa mbona hajawaambia ndugu zake?
Lakini itakuwa rahisi tu, itafahamika.
Kwa hiyo inawezekana baba alikuwa anajiiba.
Au labda isije ikawa baba alikuwa
Kwenye hili sio? Anajiiba.
Anajiiba bila watoto wake kujua na ndugu zake kujua.
huko akimeona usijali mimi ndo nakuweka hapa jumla nini na nini, Inawezekana, lakini
Na inawezekana pia inaweza kuwa alikuwa ni makubaliano.
you never know kati ya baba na lakini sababu tunamuona mama atabaki kwenye wakati mgumu kwa sababu ilibidi ndo mtambulishe mapema. Ndo mama
Baba hakusema.
Kama wageni wake walikuwa wakuja na tambulisho kabisa, dada huyu dada wa kazi kubali.
Sasa mbona naye alikuwa anakubali kutambulishwa dada wa kazi?
Wanisinge.
Kwani asikatae?
Ndo tunazungumza hayo, mzee labda aliamua kuji una siri na siri unaweza kanitunzie, naweza nikakutunzie.
Mimi sio dada wa kazi. Kujiiba.
Si mama Shibesi, unajua mambo kitu zima.
Kwa kweli mambo ya kiutu uzima.
Nihifadhi, umeelewa?
Mimi mkubwa mwenzio.
Mkubwa mwenzio nimeshindwa
Kuvumilia.
Ema.
Mimi nimeanza kuwa na wasiwasi Musa kwenye hili la document.
Alikuwa anajua kila kitu cha baba kiukweli.
Unaona sasa shughuli hiyo?
Yaani ukweli ulivyo, kwa sababu yeye ndo alikuwa anamfulia baba, ndo alikuwa anaingia chumbani kwa baba.
Unaona?
Baba anajua vitu vyake vyote, baba ameweka wapi. Kwa sababu hata vitu vilivyokuwa vinatakiwa kwa ajili ya watu kwenda kufanya process za mirathi, yeye ndo alikuwa anajua briefcase iko wapi. Japo mtoto alikuwa anajua ndio, lakini na yeye alikuwa anafanya nini? Anajua yeye ndo alotoa na ameenda mahakamani na akajitambulisha mimi mke.
Ona shughuli.
Sasa baba sio alikuwa anajiiba sana, au labda kama hivyo mnavyosema alimwambia ufanye mambo ya naniliu ya siri na nini. Sijui, lakini dada ndio hivyo anasema aondoke kwanza mpaka apewe nini? Apewe cha kwake. Lakini kwa hapo Musa anafaa kupewa cha kwake.
Sasa mimi sijajua.
Lakini mwisho wa siku tumesikia wanandugu wanasema kwamba kile kiwanja ni cha familia.
Kwa sababu yes, ni jambo limekaa kisheria.
Unaona?
Ni jambo limekaa kisheria, naamini kama utakapokuwa umelisogeza mbele huko basi sheria ita.
Itanani. Lakini ukweli ndugu walikubaliana pale kwenye hiyo nyumba ni ya marehemu baba yao, akae mdogo wake.
No.
Mdogo wao ambaye ndio huyo marehemu.
Kwa hiyo ndo anachosema hata dada anachokaa pale anasubiria kitu gani, kwa sababu hata marehemu pale kama ule mji aliuendeleza, ni mji, ni kwetu, yani ni mji wa familia Kwa kama yeye anaona ana chochote basi aanze kufanya nini?
Kwa sio kwake. Mji wa familia tuseme.
Kupisha kwanza. Wao wamalize taratibu zote kama kuna chake anachostahili.
Na kisheria kuchukua zile documents, yeye kama yeye ambaye hajafunga ndoa atambuliki kifamilia na kuzichukua kufungua mirathi.
Yaani hata sijui koje, ndio maana ndugu amekuja juu kuona kwamba mbona hahusiki, lakini ndio
Lakini huwezi kujua Geah mwenzetu labda aliambiwa nini kwamba bwana haya bwana hapa kwangu.
alihakikishiwa.
So unajua bwana labda akijua bwana yeye alikuwa labda anajua hivyo, au mzee alishawahi kumwambia hapo nyuma kwamba hapa mimi kwangu. Na watoto bwana, haya masuala kuingilia masuala ya kina baba ya wazazi tuseme, huwezi kujua.
Ndio hivyo, lakini sasa na wenyewe kama vile wanalinda vitu vyao kwa sababu wanaona nani hapa pamoja na
Ya mimi nazungumzia masuala ya mzazi, yani baba na mama. Mmoja anaweza akawa ameondoka au ameachana. Ndio kuna kipindi utakaa kama mzazi, unaweza ukafanya maamuzi kwamba ya kuendelea na maisha yako. Unajua na kuna wakati unakuwa ni mgumu sana kurudi kwa watoto sasa.
Kuja kuwaeleza ukweli.
Kuambia bwana huyu ndio hivi, ushangazi yenu.
Huyu mama yenu Lakini bora useme Jose. Mimi nashauri tu wanaume bora wazungumze, bora aseme, aweke watoto wake wazi.
Na mimi nashauri nyinyi wanawake pia, bora mkafanya mambo ni ipe mtu anakuambia I love you, I love you, wewe ndo mke wangu, mkaweka ya mambo wazi.
Watu wanajichukulia
Nyinyi wenyewe pia.
Ndio hivyo bwana wewe usinitambulishe mimi hapa kwa ndugu zako na watoto wako kama house girl.
Kama house girl.
Wewe waambie tu ukweli. Kama nilikuwa house girl mwanzoni. Sasa hivi tayari kuna mapinduzi yameshafanyika.
Lakini sasa hivi kuna mapinduzi.
Kwa hiyo wewe mkubwa mwenzangu fanya nini? Tuzungumze.
Atakayekubali akubali, atakayekataa akataa.
Asekataa akataa.